Yes, habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Hujambo na karibu katika ulimwengu wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Nadhani wengi tunafahamu kinachoendelea katika mitandao ya kijamii kwa sasa. Yes, wengi tunafahamu fika jambo ambalo linaendelea na linachukua nafasi kubwa zaidi katika mtandao wa kijamii. Hivi karibuni kumekuwa na maneno mengi sana yanayoibuka yakimuhusisha mfanyabiashara maarufu kabisa ambaye huyu ni Aristote. Yes, ambaye kwa namna moja ama nyingine alikuwa akimsema vibaya Wema Sepetu kwamba kafulia na stuff kama hizo, hana jambo lolote, hana issue yoyote, pesa saizi hana na mambo kama hayo. Lakini watu wengi wamemshukia vikali sana Aristote kwa hiki alichokisema ama alichokifanya. Mastaa wengi wameungana Tanzania nzima kwamba hili jambo linaloendelea si jambo zuri hata kidogo. Huwezi amini Wema, mrembo kutoka kiwanda cha Bongo Movie huyu, ameamua kumvaa moja kwa moja mfanyabiashara na mwanamitandao maarufu kabisa Aristote, kwa madai ya kuwa mfanyabiashara huyo kwa muda mwingi amekuwa akimsema vibaya pamoja na kumshindanisha kifedha na mwigizaji Irene Uwoya, jambo ambalo Wema Sepetu ambaye pia amewahi kuwa Miss Tanzania 2006 ametumia ukurasa wake wa Instagram ambao alikuwa Insta live rasmi na kuandika ujumbe kumhusu mfanyabiashara huyo, lakini pia alirekodi video ambayo alienda live kabisa kumwambia Aristote kwamba imekuwa ni ngumu kuvumilia, imekuwa ni muda mrefu sana anamsema vibaya, na kilichogusa hisia za wengi, Wema anasikika kabisa akiwa analia. Sasa hebu ngoja nikusikilizishe kauli aliyoizungumza Aristote, then turejee kwa Wema tujue alichokisema Wema.
Ya Wema haina pesa kihivyo.
Kipato huwa hakijifichi. Kipato huwa, kwa mfano tu Irene,
Una uhakika gani akaunti ya Wema haina pesa kihivyo?
Kipato huwa hakijifichi. Kipato huwa hakijifichi. Kwa mfano tu Irene anaendesha Range, Wema anatumia Uber, anatumia Bolt. Ni vitu viwili tofauti, hana usafiri.
Una uhakika Wema hana usafiri?
Anatumia usafiri gani? Wewe si mwandishi wa habari, ushaenda kumhoji anaendesha usafiri gani?
Kwani usafiri unaendesha Wema
Ni Uber. Anatumia Uber, ana request. Mwenzia Irene anatumia Range. Anatumia
Range.
Unaitamka vibaya, inaitwa Range. Sema Range.
Range.
Yes.
Wema anatumia Uber.
Naomba uniache, naomba uniache.
Sinoi.
Naomba uniache bana.
Hiyo ndio ilikuwa kauli ya Aristote ambaye alizungumza video hiyo ambayo alikuwa akihojiwa na kumcheka sana Wema Sepetu.
Irene anaendesha.
Sasa Wema aliamka na kuandika kuzungumza maneno haya.
Sawa. I hope nimekuwekea hiyo what is this post yako nimeweka kwenye page yangu. I hope utakuwa umefurahi, right? Yeah. For life at least to say what I feel, because I think it's too much and I'm not supposed to be feeling this. Kabisa. Saa 11 unaamka asubuhi jamani, saa 10 kweli unakuta whatever umesemwa, sijui umefanya nini. Kwani nini shida? Okay fine, sina hela. Mimi nimewahi kuja kukuomba au nimeshai kuja kukuomba hela ya chumvi au kukuomba hela ya kutumia? Nimeshai kuja kukuomba? Nimefulia sawa, yes. Naendesha Uber sawa, na request Uber sawa. Hey, it's been 2 years. Na request Uber, yes. It has been. Aristote niache. Sawa. I hope nimekuwa.
Hii ni kauli ya Wema Sepetu, lakini hakuishia hapo tu. Of course alionyesha kabisa anazungumza kwa majonzi mazito kabisa, kwamba ni kwa namna gani kaumia. Yes, kaumizwa na kauli ya Aristote. Lakini hakuishia hapo, akaiweka video ambayo Aristote pia alikuwa anafanya mahojiano, akaiposti kwenye ukurasa wake na kuandika hivi: wacha nikuwekee kabisa kwa peji yangu upate kufurahi, maana nimekaa sana mdomoni mwako, kutwa huishi kunitaja. Kurequest nako ni okay vile vile, maana nakutanaga na mashabiki pia nikiwa kwenye Uber na Bolt. And by the way, miaka miwili sasa sina gari na mbona maisha fresh tu. Mkitembelea ninyi marange inatosha Aristote, sio mbaya, ila ifike muda mnipumzishe, mnipumzishe basi, maana I'm not in a competition na mtu yeyote in my life. Niko na deal na Wema wangu tu, sijawahi kushindana na mtu, always stood on my own. Nashukuru. Huu umekuwa ni ujumbe wa Irene Uwoya. Wengine wanasema ila huyu kaka jamani, sijui upoje, domo wazi, usije kuda kampa da ise changamoto. Kumekuwa na comments nyingi sana mara baada ya posti hii Wema kuiweka, ni kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine ni vitu ambavyo amevizungumza kwa wazi kabisa. Mange Kimambi akaja akacomment akasema, ebu watupishe bwana, hivi ile nayo ni range, range ya mwaka 47 nayo ni range. Ha, ni vitu ambavyo of course amekuja kumkingia kifua kabisa Wema Sepetu Mange Kimambi. Nimekuwa na reply nyingi sana, imeonyesha ni kwa kiasi gani watu wameguswa kabisa na hii post ambayo Wema ameiweka. Petimani wa kuacha akasema da, akasikitika kabisa kwamba inakuwa ni kwa namna gani mtoto wa kiume uko bize kabisa kusifia mtoto wa kike, lakini pia kusema vibaya wanawake. Ni ile kwamba mtoto wa kiume unaingia kwenye beto ama kwenye bato na watoto wa kike. So issue hiyo imekuwa kubwa sana na wengi hawajapendezwa hata kidogo. Wengine wakasema wewe usijibizane naye, hana maana kabisa, weka kimya, kwa sababu ni mtu lopolopo na ameshazoea mambo hayo. Lakini jambo la kujiuliza, kuna mambo ambayo watu wanajaribu connect dots. Kwa mfano, kuna moja kati ya posti za Kwisa amesema ICU wao wanapenda vitu kama hivi, na Aristote anapozungumza inaonyesha kabisa kwamba kwa mfano anasema mashushushu wa ICU wanauliza au Irene Uwoya anamtuma Aristote kumpambanisha na Wema Sepetu, maana anavyoongea unaona kabisa akatoa maneno kutoka kwenye mazungumzo ya kingeni. Sasa mnaenda kula bata au kumjadili anayepanda Uber na Bolt? Alafu Aristote kuita waandishi wa habari ili atimize alilomwahidi bosi, wala kwake sio shida, kwa ni jambo la kawaida. Ni kitu ambacho kimeendelea sana, kwa sababu watu wamesema kikao cha kumjadili Wema Sepetu kiligharimu milioni 20. Yes, ni moja kati ya post ambazo zinaendelea kwamba kumbe ile milioni 20 walioteketeza kwenye kula bata aliyekuwa anajadiliwa ni Wema Sepetu. So kwamba wao walikaa kula bata tu, hapana, ila kulikuwa na kumjadili Wema Sepetu, jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine limekuja kuibua hisia za watu wengi sana na wengi hawajaunga mkono kabisa. Wewe nini maoni yako? Dondosha comment yako hapo nami nitajibu moja kwa moja. Mpaka muda na wakati mwingine tunapokutana hapa hapa Hatua TV, nikutakie ufuatiliaji mwema na wanachama wema. Usisahau kusubscribe pamoja na kuturn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki. Hatua TV with you everywhere.